WaGwaN mDAu. This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3menArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu nasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu. WaGwaN wadau.
WaGwaN.
Mafans bado mpo.
Mafans tumekuwa tumengoja sana.
Tupo.
Na inatusumbua roho sana.
Ni mbaya.
Lakini kwani mtezi enda therapy jamani?
Daktari amekuwa mgonjwa.
Daktari pia anagonjeka jamani. Siwezi jipatia tu ka therapy kidogo tu hata mi pia niende niangalie. Unajua pia inakuwa na mababu zangu.
Hii ndio therapy nilikuwa nani?
Mimi ni yatima wa mababu manze. Sinaga.
Asi unaona vile msee pia na kwanga therapy yake pia amenena kwa mababu.
Okay.
Kuna babu yangu fulani anajuanga kufanya fanya mambo. Unalala. Ujuangi hizo vitu? Unaona hizi vitu wazungu wanajifanya kati sijui sauna nini nini.
Sijuangi hizo vitu.
Hizo vitu huku tu kwa kijiji ziko pia.
Unasema ile ya mtu kufunikwa ndani ya, kuna ile ya kufunikwa ndani ya blanketi na mwarobaini
Kushoni hizo.
Moshi, alafu unashiwa moshi.
ati hiyo, hey, Waluya.
Hiyo iko.
Wanachemsha mwarobaini unajifunika nayo hivi. Ukitoka hapo you're a fresh man bro.
Iko.
Niko serious.
I can see. Mimi niliomba Mungu. Ushaikuwa ile position Monty unaomba Mungu hadi ukitoa machozi, alafu Mungu akupee hiyo kitu umemwomba.
Mungu anakuga tu hivyo.
Mpaka uko zile Mungu hata umuviwi na machozi jamani.
Aya, sitingishwi.
Mungu wangu. Mpaka unaanza kumuita majina za kivita, Simba wa Yuda.
Sitingishwi.
Shalom.
Shalom umefika mwisho.
Ebeneza.
Shalom umefika mwisho.
Elohim.
Jiwe la Mungu anasema ngani?
Anasemaga nini?
Testimony ilikuwa tu yako bro, wewe endelea tu.
Mwamba
Hata kutuingiza kwa story zako.
Ilikuwa mbaya lakini. Monty nimekuwa mgonjwa. Hii ndio mara yangu ya pili nalia na jina ya mamangu.
Unafanya nini?
unalia?
Nikalia na jina ya mamangu kama niko in pain.
Cheki, ngoja kidogo. Ukiwa in pain wewe ulia na jina mamako?
Alafu
Amesema hii ni mara ya pili. So hizi mara zingine ulia na jina ingine.
Ya nani?
Hizi zingine za kuga chini.
kuna ya Mungu, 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 Mungu.
Cheki sasa unaliaje na jina mamako?
Ni ile unasikia uchungu mpaka uko zile, hey mom.
Mam tena. Azim, cheki huyu jamaa.
Wewe unapea tu mama yako kazi mingi.
Kwani mamako ni mchawi?
Hapana.
Na unamuitia nini kwa ugonjwa zako?
Hey, huo ndo mama yangu manze, cheki ungekuwa karibu hata unikomboe. Hii kitu itaniua mimi mama.
Acha mtu alie na mama yake lakini.
Lakini bro,
Si nimelia na wangu.
unaumwa na tumbo. Unalia hii mam. Mam nini?
Hey, mam niko mbaya.
Mama anauzanga dawa?
Mama.
Nishaomba Mungu nimemaliza sasa. Hey, mam.
Sasa unaomba mam?
Hey, ni uchungu mpaka mama kuje tu.
But naka kusaidia saidia.
Uko serious?
Comfort kidogo. Wala, hey, ilikuwa uchungu bro. Sikulala. For the first time najua kuna kuvomit, kuna kupuke na kutapika. Nilivomit mpaka bile juice. Ndio nikajua kumbe kuamka ikuage kitu ya kawaida. Eti nilikuwa tu sawa.
Ulijuaje ni bile juice?
Si color
Bile juice uko kala?
green.
Awe kwenda. Wewe ulikula tu mamboga mboga zako hizo unaanza kusema bile juice. Acha na spinach.
Sawa.
But msee alinishangaza. Nilimpigia simu hivi akanambia ati anakutake care of.
Hey, manze.
Sasa hiyo part asemi.
Si utulie,
Sitauli.
nini?
Huyu jamaa time ni msik.
Lakini si utulie.
Anasema sitauli.
Si utataulia sahi. Yakubu.
Manage.
Manage.
Msee aliniambia ati mpaka amekupikia mpaka kauji man.
Kauji jo. Lakini unahitaji friends kwa life yako.
Unahitaji friends kama Trevor kwa life yako.
For real.
Si pia ni friend na alikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi?
Hukuwa time nilikuneed manze.
Si nilikuwa naongea na Trevor, ukanid through Trevor.
Alafu huyu jamaa mimi ndo namsaidia, nampikia hadi uji, alafu ati analia na mamake. Mamake ako Kitale. Wewe acheki, saa zingine pia tu mtu flower.
Lakini wewe unakuwa na wivu za upuzi.
Azi.
Sasa pia kulia mtu aliye na jina yako.
Cheki next time ndalia na yako basi.
Ati, Trevor.
Cheki Monty.
Next time ni wewe.
Na next time nikusema nini?
Nikiwa mgonjwa tena nalia jina yako.
Nani anakusaidia sasa hii Monty?
Ni Trevor.
Mbona alia mama yako na ako Kitale, anajua ni mgonjwa?
Si hii ni ya nini tu?
Ya?
Hii ni ya kufeel, kujihurumia.
Unajua huyu jamaa hadi saa hizi leo ako on medication.
Manze.
Sasa hata mimi ukiniona hapa na bia inapiga juu ya hizi.
Ni mbaya.
Kapiga tujaribu. Ni baridi. Ona. Cheki yako kalevi. Uliko.
Shetani rudi nyuma yangu, shetani. Shetani.
Lakini nilikuwa nimehave a lit weekend. Unacheki ile weekend uko on vizuri.
Lakini huyu jamaa nilijua hiyo kitu umekuwa ukiita polepole. Huyu jamaa nampigia saa 7. Ananiambia ako date yake ya ngapi?
Pili. Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana. Ako date ya ngapi?
Pili.
Alafu ananiambia sasa naendea sasa shots zingine za tequila. Bro, unaniwaste time, unaniwaste time, pigia Trevor.
Hey. Oh, so mimi ndo ni waste time. Juu mimi siendi date ndo.
Huyu jamaa ananiambia hiyo siku alipiga date 3.
Kitu cha.
Na hizi date zote hakuna food, ni over tequila. Si drinks, over tequila.
Ni meet and greet tu.
Hiyo ni date kweli?
Date ngapi?
Ni meet and greet.
Hiyo ni date?
3.
Si date ya shots. Tuna meet tu, tunapiga shots. Mimi kama unaga roho mbaya, mi ukinitia shot siwezi kataa. Kama tu unaanga roho mbaya, wewe si mtu mambo mengi.
Ah, Dan wewe hata shot ukitoa mtako na roho mbaya unapiga.
Hata wazimu tu.
Si
Shot uangaliangi roho, acha kujifanya. Hiyo akili yako yote kwa shot.
weka tu shot bana, acha mambo mengi. Wewe niweke shot, acha story.
Hawezi kuona hizo vitu zote. Sijajua warasu huomba na hairband.
Hey, mimi sijafika hiyo level basi.
Atuombonangi.
Si tu nyamaza. Si sahi tukiwa hapa tunapanga panga 1 2. Jamaa anakuja tu Monty ati, unaweza kuwa na hairband extra. Nikashangaa hairband extra ni kusema
Ndio juu jamaa alikuwa serious. Hii anasema juu nilikuwa nimeinama kwa simu hivi, anasema hivi akiniangalia kichwa. So inamaanisha warasu hujifunga hairband mbili mbili in case uombwe na ras mwenzako.
Ama inaweza kuwa kamba ya kiatu unaweza nikatia. So nachungulia nicheki size yako tunaweza share.
But hiyo ngoma tu kamba ya kiatu. Huyu jamaa ananiangalia kichwa, ako sure.
So Monty anafaa kuwa na hiyo extra ingine wapi? Kwa mfuko ama kwa kibeti?
Mtu lakini anakaga kijana mniti, hii moja inaweza katika kwa na ingine. So unamuomba.
Sasa aje bwana?
So hiyo ingine unaweka wapi Monty?
Tuko tu na extra.
Bwana.
Kwa mfuko ama kwa kibeti?
Sasa ndo nashangaa nieke charger nini alafu hairband extra pia.
Kwa moja ya mama Troy hapo. Unaficha hapo jioni unajua mimi ni yangu nimebahata sasa hii West. Hii ni yangu walai.
Na by the way, warasta ushe ya bana na wasupa wao ama za wasupa na za mache.
Si mna share tu. But Msiponga alianza kwa mtiaji, alianza kubuy zile zenye juu alikuwa anabuy hizo zake zake hivi nikitoka na haraka na yeye akaanza kubuy fulani iko na maua ka shine shine hivi sasa.
Ziko hadi na maua. Asasi unapiga lakini ukitembea nikitembea before nikugotee nalia, ni ya mama.
Siwezi piga.
Nikuja, ni ya mama. Nikigotea tu kitu ya kwanza na kushow ni ya mama.
Na mwenye sijagotea ameniona from a distance.
Ndio au shauri yake huyo akwende.
Hapana.
Unajitetea mapema? Ni ya mama.
Hii nimetoka haraka haraka hivi nikachukua mama nika
Ni ya mama. Nikiwa hii therapy yangu manze nilienda hadi Kisumu. Nimeenda gig fulani ya wazungu. Sijaijua naweza feel ka foreigner in my own country.
in your own city bwana. Kisumu is my city bwana.
In my own city. Na feel ka foreigner juu niko gig ya wazungu bro. Alafu kwani rada walami uko aje? Kwani hizo beat ziuchezaje kwa brain yao?
Mimi sijaelewa.
Juu mi si get.
Mimi sielewi venye wase walitucolonize na waski beat.
Si ndio? Lakini walikuwa na gun. Gun itaki beat.
Jimmy kana naweza dance na wewe huwezi dance, huwezi niambia kitu.
Si ndio? Ni vitu ndogo ndogo, si ndio?
Au unaanza kuniambia vitu zenye nafanya tena na huwezi dance hata.
Shida si ati yase wa dance, wana dance. But una dance ngoma gani juu si hii?
Mimi sikuwa naelewa kitu hao wase walikuwa wanadu kwa sababu lyrics unaimba fiti. Venye unakanyaga ndo sikuelewi.
Alafu kaka unakanyaga hivyo kwa ngoma ya sasa, ngoma yenye si ya kwenyu ni sawa. Hii ni foreign song. Sasa hizi ndo zenyu, hizi ndo wakadinali wenyu hao.
Alafu unajua Regan anawachezea ngoma zao hadi zenye hao na request. Lakini vile si tunasikia vile inaenda tin tiririn tirin tin tirin, lakini wewe unakanyaga aje? Wana hadi unaanza kuangalia masikio, labda wamevaa tu vitu kwa masikio, kuna doba zenye hao wanasikia ziko kwa system nyingine. Hii ni ya kucontrol tu ambience. Sielewi. Wana dance vifani.
Hiyo kuimba lyrics na una dance off beat ni kitu crazy manze. Mtu anafaa study. Kwani coordination zako ziko chini aje?
Alafu ndio mtako na akili ya kuunda gari yenyewe. Basi si Afrika si pia ni mafala. Tuwezi kuwa tunasikianga beat na hatuna akili. Hakuna. Si hatu dancing off beat. Alafu msa dance off beat ndiye anaunda gari.
Hadi radio unatumia ni ameunda.
Hiyo yenye nachezea muziki na what the fuck.
Hiyo theater ni yake.
Na kupanga vile una dance vizuri hivyo.
What the fuck.
Niko na kichwa yako hapa, lazima nikupange. But hiyo session ilinifurahisha. Hiyo trip.
Tukarudi sasa Nakuru.
It was a nice trip.
We Nakuru ilikuwa city kwa nini?
Kwa sababu president alilazimisha kwa city.
Okay. Juu kwanza governor anakuanga mama.
Tunakuwa na governor.
Ni mama, sio?
Governor.
Lakini Lakini hiyo Nakuru yako bro, namba ya machizi iko juu.
Machizi ni wengi Nakuru.
Hata ungekuwa huko ungekuwa ulitoka.
Fuck.
Ningekuwa nilienda. Pale nayo ningeenda.
Machizi ni wengi Nakuru.
Machizi ni wengi.
Alafu ni ile kuchizi yenyewe inaweza kuwa si ati hata ni brain. Ni kuoga tu na kulala vizuri.
Uvivu.
Juu ni wachafu sana.
Ama ni machizi walitoka places zingine kama Kisumu, walitoka Bungoma, alafu wakachokea Nakuru, wakakuwa tu walezi kufika Nairobi.
Kuna chizi za toka Kisumu ende Nakuru. Chizi ya kutoka Kisumu enda Busia. Haezi kuja Nakuru.
Shai chizi nini?
But vitu za machizi unakuwaga na idea.
Kidogo. Wale na Vlase wanakaa ni wachafu wote. Alafu mbona tukikata kona lazima tukue machizi kwa watatu.
Kwani
Si tuko na territories. Kama mimi nishaambia huyu jamaa kwa time fulani niko hapo Nax. Niko kwa bike ya mzee wangu hivi napiga piga hapo hivyo. Sasa kwa kona hivi nimetulia tulia hivi na nipige kona juu kuna kajam. Nikasikia nimepigwa ngumi hapa kwa shoulder hapo, pup, karibu nidunde hivi. Alafu mama fulani wa mahindi alikuwa hapo kana akaniambia, "Hey, huyu achana, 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 huyu anakuaga tu hivyo." So inamaanisha huyu ni wa hii area.
Kwanza hiyo area yako hapo Chili's. Hapo kwa hiyo roundabout hapo. Hao machizi ni wengi bro. Gavana wenyu afanye kitu.
lakini ni wengi. Hiyo town inafaa kuwa safi juu hizo takataka wanaokota sijui mbona kujang'ara.
Wana juki wote wako na takataka. Mbona bado kuna takataka tao? Zenyu mnapeleka wapi?
Cheki, hatuwezi kuwa tunawalisha hii town bure bana. Muokote hizo takataka mwache ujinga.
Lakini Nakuru tulazimishe kuwe city, but ni sawa, my city.
Machizi ni wengi. Ai, lakini nilikula bata. Lakini babako hajui kitu alifanya kwa maisha yangu. Huyo jamaa kuja tu na bata tu anaitingiza tu hivi tu kama kibeti.
Akakubata by surprise.
Alinibata by surprise. Si ndio?
Huyu niko naye, wewe piga tu story, niko na huyu. Wewe niko naye.
Alinibata by surprise. Juu uliwa hiyo bata sasa hutaki niendelee nayo story, ndio maana unataka hizo story, si ndio?
Sasa unakaa unasikia vizuri na siku ulikuwa unataka kulia.
Nasikia fit. Wapi? Nishika hiyo bata nikakanyaga.
Au ulikuwa umehurumia.
Nikachinja bata. Ai, unajua mambo pia wakati
Mwanaume mgani huyu? Huyu jamaa usikia hajai chinja kitu, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuchinja.
Huyu jamaa alitake 2 hours kuchinja bata.
hakuna tulieni. Kama kuna msee mwingine wa kuchinja si achinje,
Anaishika.
Hadi ananiuliza uliza.
mbona
Alaishika, anaenda kwanza anakaa anafikiria, "Hey Mungu."
Sasa ulikuwa unaihurumia.
Si ndio? Huoni vile after ilianza kutoa damu alienda mbali.
Na venye kwa meza uko nayo bumper to bumper.
leta hiyo?
Ni wale wasa atakionanga damu anaweza faint. Sijui ati waezi wapende kuona damu.
Hiyo ni attention.
Mimi napenda kuona damu.
Unapenda kuona
Okay, lakini yenyewe kumbe mtu hafai kupenda kuona damu. Sasa mwana anapenda kuona damu.
Unapenda kuona damu.
Zizi. Lakini
Unaonaje damu na faint?
si hivi.
But ulijikaza your first kill.
Hey, ni hivyo kweli.
Ai, lakini nilikuwa
Hiyo bado ni ya chakula. First kill.
Nikuonyesha jamaa fulani ati yeye ni specialist wa kuchinja ng'ombe. Sasa venye ng'ombe watu wanang'ang'anaga, nishacheki mse fulani hadi kuna wa kushikilia pembe. Sasa inamrusha rusha hivi juu. Sasa wengine sawa na target target waipige pige ilale chini ndo wachinje. Sasa huyu ni specialist. Amefungiwa tu ng'ombe tu hivi mahali isimove. Ako na kitu fulani inakaa kisu basi sijui ni silaha tu yake tu zinakaza macaveman huko. Ametulia tu anapiga tu ng'ombe hapa kwa uti wa mgongo, one touch. Boop. Inadunda chini. Specialist mpaka anatembeza ki Brock Lesnar. Mmeniona kweli?
nimemaliza mnyama
Champion si champion.
Champion.
Baba si baba.
baba.
Ni baba bro.
Lakini nilinotice juzi economy iko mbaya, design nilienda kuweka token kwa jirani yangu. Nikinock mlango
Hiyo part ya kwenda kuweka token na ungeingia na economy iko mbaya. Hiyo ni wewe kwanza. Anza uko mbaya.
naenda kuweka token, so nimesha buy token.
Usikuage hivyo.
So iliisha.
Ilikuwa imeisha.
So ulikuwa mbaya.
Si nilikuwa out of town ndo nimerudi sasa. Token zimeisha bro. Story.
Okay, fanya aje tuwekelee economy basi. Economy ni mbaya.
Economy mbaya.
Sawa sawa.
Nilienda kwa neighbor kuweka tokens. But nikiwa kwa mlango nikinock, kulikuwa na zile conversations za niweke ugali kidogo hivyo hivyo. But venye niliingia ndani ya nyumba program ilikuwa imechange. So kwanza kila mtu akaanza kujipea shughuli, kuna mwenye anaangalia viatu. So na ni time nimalize kuweka token. Venye nilimaliza tu hivi manze nikafunga mlango wakaleta kwa meza, nikajua ni mbaya.
But hakuna haja nilete na sikuwa nimekucount.
Tumesikia huyu msee amesema.
Lakini si mwenyewe ameanza economy ni mbaya.
Lakini umeguard sana, hata mimi sikuwa idhaa ya kudishi.
Yetu pia uko msichana toke na anaweza kukosa kwa idhaa ya kudishi.
Sikuwa idhaa.
Hawezi kosa.
Huyu jamaa.
Hawezi kosa.
Huyu jamaa anatoke na kona njaa.
Msee ako kwa giza hajapika.
Hawezi kosa. Huyu jamaa umesema hadi hata alikuwa anasema atendekea ugali kidogo. Unasikia hadi ana
Alafu unataka uhesabiwe.
Inamaanisha ninapo jikoni, hey, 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 hey.
Kata, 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 kata,
Cut.
Hold, hold, hold.
kata, kata.
MC.
Ndakushow.
Umemakiwa, umemakiwa.
MC ready, ready when I'm ready, ready.
Man on, man on, man.
Man on, man on, man on, man on. Tulia, tulia, acha eke aende, tulia. Ulichungulia, chungulia kitchen hivi kidogo.
Ni macho ilipita hivi nikaona hiyo, sikuscan fiti.
Ni kama alikuona ukichungulia. Akaona, umemark mtu wangu. Naona una mark namba 9 wangu.
Mpaka anaanza story za game hapo Chelsea leo wako on.
Ache,
Na unajua tu Chelsea wako on. Chelsea wako on.
mimi ningeenda hadi nifue.
Hey.
Ai bana. Economy, si umesikia story ikianza economy ni mbaya.
We.
Tumepika kaugali ketu na omena yetu ya so. Tena wewe unataka kuja kunawa. Alafu unajua vile wasa kuinvitiwa huyu piga mbio mbio ndiye ati ajifanya amekula kidogo.
Usha invite hiyo.
Usha invitiwa.
Unapiga, unaanza na pupa, alafu sasa unatulia unajifanya. Kumbe ulishapiga.
Naona hiyo technique yako, you hit fast and you hit hard.
Oh, unaona tu jana ijua. Tuko wengi. Tuko wengi. Haraka haraka.
Lakini hizo idea za kuficha food ndio msee aende, mtu hajafanya mara moja. Ndio uko na hiyo skill ya kumaintain mpaka msee anaweza kama kae for a while but msikule bado mpaka aende.
Mimi na feel hiyo kitu ni trauma. Kama unaweza sikia msee ananoa kuficha food, inamaanisha kuna siku au kuficha. Alafu msee aliingia alikufanya mbaya.
Aliingia na ni baba.
Aliingia akakufanya mbaya. Hiyo mchele yako kidogo na kakuku alikufanya mbaya.
Ati hakuli handakula.
Mimi naweza choka.
Anaulizwa, bro, unajua ngasi haukatai hata ati umeshiba.
Ah, sijashiba.
Unaitikia tu.
Niko njaa, niko njaa sana.
Kuna siku nilikuwa nabonga na beshte yangu fulani analia. Alibakisha food ya jioni kejani. So mori wake akakam wakajichoma hapo shale wakaona manches. Sasa yeye amezubazuba. Beshte yake akawa hiyo food yake manze, na ndio ilikuwa lunch. Ati toka siku hajaichoma na huo boy.
Hakuna, toka.
Ah, usikwage hivyo.
Toka, toka, toka.
Sisi bro, ilikuwa lunch yangu.
Ni manches tu.
Mimi hadi bro, cheki.
Wewe usinichome na
Hadi mpya niko Manches. Alafu niko kwangu, mimi sijaiendea.
Awe ni murio wangu Trevor. Sasa Trevor.
Useme ujinga alafu unaniita ati sasa Trevor.
Trevor.
Achana na mimi.
Umeniita kwako kaniambia mandazi ndio hii. Tumepiga unajua baada ya dhiki ni faraja.
Enda ufaraje kwako. Toka hapa. Toka hapa.
Sasa nifanyaje basi na nikikugawia?
Chakula yangu unachukua unanigawia. Monty, ebu Monty.
Tuko manches. Wewe umeona venye manches mtu anakula tu akiwa amefunga macho.
Monty. Una sound tu kama dictator. Food yangu nataka uchukue unigawie.
Tuko manches Trevor. Wewe uelewi situation.
Lakini
Situation ni tuko manches. As in elewa tu tuko manches. Wewe unaelewa manches, si ndio?
mbona uko too comfortable kwangu hivyo?
So ni murio wangu.
Acha mchezo bana.
Wewe ni boy wangu.
Ungeacha mimi nianze. Si mimi najua, kwani mimi sijui tuko manches?
Okay, kwanza basi nilifanya vibaya. Ah, nimekugawia.
Hakuna. Jamaa alilalisha tu hiyo kitu manze, alafu anambia wazi wazi, si baadaye.
Baadaye tena.
Okay, but angemgawia. Shida nalipiga solo.
Baadaye itawaka. Tuenda piga ya kwako. Haitawaka. Baadaye haiwezi waka.
Lakini Monty, nilinotice hii kitu ya pombe pia si ya kila mtu. Pombe si ya kila mtu. Nilikuwa mahali tunalewa na mwendazimu mwingine, acha nimuite hivyo juu tulianza tu wote shot moja moja tick, moja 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 tick. Tunaenda sasa, tunapanda, tumefika ya sita, tunaenda ya nane. Mjinga akaanza tu kulia, mnaniua! Mbona tukuwe na tunalewa na yeye bana?
Kwani hiyo shot ya 8 hiyo ilikuwa na nini?
Mimi sijui ilikuwa na nini juu mtu alilia tunamuua manze.
But wewe unajua ulimpeleka, unajua yeye.
Mnamuua azin?
Sijui mbona tunamuua, mimi sijui ni vitu za kwa alilia tu tunamuua.
Hujui mbona mnamuua? Sijui na mnamuua.
Alafu sauti yake ni ya chini, si iko chini, sauti yake imepanda juu kabisa sasa mpaka mabouncer wanatucheki, watu kwa club sasa wanatucheki, ni mbaya mnaua mwenzenu.
Sana napiga tu nduru.
Lakini pombe naye si ya kila mtu. Acha, si lazima ukunywe usikii. Hiyo kitu mtu alazimishwangi.
So ikisha kukataa, achana nayo. Achana nayo Monty. Kama ule jamaa analewa sijui anafukuza bibi, sijui unalewa Wewe achana nayo.
Hiyo nini? Baadhi ya wasi tunafaa mara ya mwisho fanya aje? Kama unataka kufukuza bibi, mfukuze saa hii kwanza.
Alafu uende ulewe.
Alafu uende ulewe. Hii mambo unafanya tena, walevi wote wanakaa wote wanafanyaga vitu mbaya.
Tunakaa wajinga.
Bana. Wewe shida yako hauna drinking etiquette.
Alafu pia itakangi 2 GB. Hizi miadarati hazitaki kama RAM yako kidogo.
Make sure RAM ina process vizuri.
Make sure umeupdate software.
Usikuje hapo na 28 MB ati lazima tu delete WhatsApp.
Unanipata? 28 MB na unataka kutumia miadarati ndo hao una shout mnaniua juu kuna vile overload.
Imepiga.
Overload, overload, system crash.
Jumi niko na boy wangu ananiambiaga tukifika ya tatu, anza ku maintain. Yangu kisetia watu yangu kuna venye cheza nayo.
Kata.
Unacheki hiyo kukubali, as in kukubali kwanza. Mi naye ni okay, napenda but mi ni lightweight.
Drinking. Wanaitanga drinking IQ.
Watu wanapenda hizo vitu za kukunywa na kunywangi. Nimeinvite wa harusi juzi. Unajua by the way sija invite wa harusi.
Hujai invite harusi?
Lakini si umeinvitiwa juzi. So ushai
Ndio ilikuwa ya kwanza sasa. Hii ilikuwa niseme before.
So hizi zote zimeendaga hujai kuwa invited.
Nimeenda harusi ngapi?
Huyu jamaa ameenda harusi ngapi?
Kuna moja tulikuwa na wewe. Ah, kuna ingine nilikuwa na set sound alikuwa.
Hizo nimeenda kama msoxit sound.
Wewe huyu jamaa harusi zote hii town wewe umekuwa.
So una get crush ingi harusi zote.
Unadanganya.
So hujai invite harusi time yote? Oh
Hata
So tofauti yako na Monty wa bakuli hakuna.
my God. Nini? Mtu ametoka wapi na bakuli yake?
Difference yangu ni hiyo bakuli, hiyo part ya bakuli. Sija invite wa wedding. Hata tu ya real, fuck. Ah, niliinvitiwa anko yangu, mimi ndo sikuenda. Ah, hii ilikuwa ya pili basi nimeinvitiwa. Na sija
Walikutumia hiyo barua ya Mr. Trevor Andrew Omondi, we invite you to the
hii anko yangu. Aya, anko yangu si unajua hakuniambia, aliambia, ali text to group, you all invited.
Alikuwa Hakuinvite.
Sikuwa aje?
Invitation inakuwaga specific.
Kwani you all invited, si mimi niko kwa all?
Nyinyi mwezi kaa kwa ile high table, na pia chakula zenu ni ugali. Kama ni mchele ni ugali tu fulani na supu.
So invitation inakujanga ile ya kando kando.
Nyinyi all invited.
Ah, hiyo si inakuanga msee atatoa kitu.
Sahani yake.
Mimi nakuja kukutolea kitu kwa wedding yako.
Hiyo ni watu wako invited juu wanajua watakuja na kakitu, utakuja kuto gift kama wale wa mafridge manini, ndio maana wanakuinvite. Wanajua utaleta kitu. All invited, wanajua mmekuja tu kukula muone sisi tunaoana.
Then mimi ni hawa all. Nimekula all mbili basi. Nimekula all mbili. Sasa hiyo ya juzi nilijua mimi mambo mimi sasa mimi ni msanii. Mambo tena nimeenda kupanga line kwa saa kwa.
Huyu jamaa anapanga line kwa sahani.
Line kwa sana.
Mambo tena nimeenda kupanga line ya pilau hapo na sahani yangu. Alafu unajua hiyo kitu, hizi harusi zenye si high end sana kama zenye wasee wanasavianga kwa table. Sahani ziko huko mbali. So unachukua sahani alafu kuna aka distance unatembea na sahani yako mpaka kwa sufuria pilau.
Ikiwa empty kwanza.
Juu kuna aka distance. Na hiyo sahani yangu singefanya. So nikakula home kwanza, alafu unajua ukishashiba, shida ni saa unajisikia kuweka kamvinyo. Si nika mix vitu zangu kwa kachupa kwa water bottle nikaingia nayo hiyo wedding. Sasa si vijana wanataka kachupa, wanafikiria ni juice. Na hao wanasimamia harusi. Mimi nikawapea.
Walitingikia harusi.
Wali dance pale. Bwana harusi alikuwa anaona mambo. Nilipeleka live kwa ile party. Walikuwa wana dance.
Umekuja na petroli hapa pole pole, umejaza gari.
Ndo nika notice pia sijaisimamia harusi. Huyu jamaa alikuwa, by the way, kwanza nafaa nimcongratulate. Alikuwa mwalimu wangu wa dance nikiwanga church. Na mimi hakuniita nikue wanaitwanga groomsmen.
Groomsmaid.
Manze. Na niko na suti.
Wanajuaga watu wa kuinvite.
Na niko na suti.
Kuna
Sijui mbona hakuniita. Juu pia niliangalia wasi walisimamia hiyo wedding, wenye pia tulikuwa nao dance team. Hakuna mnono mnono hivi. Ni wase tu kama yeye tu wase.
Oh.
Aliangalia. Kuna vitu mtu angalia.
Okay.
Nikafeel offended.
Ni kujali tu kuhusu picha zako za after harusi.
Juu pia ako na mabeshe zake wengine wanono wenye pia hawakusimamia hiyo wedding.
Si ndio hiyo sasa yeye alijua.
Tulikuwa tu nao huko tu nyuma, pia tuna cheka cheka huko nyuma. Alisema ni kama story za watu wanono.
Atumi.
Alisema, so Monty please, jua tu kwanza sijaisimamia harusi, so please wewe ndio uko karibu, mwenye ni rafiki yangu, usinitoe nje, ndaenda gym.
Ndakuweka ndani, nda make sure.
Ndaenda gym bas kama kuna hizo vitu za ati watu wanono.
Venye nguo zako ataweka na za kila mtu, but
Alafu usiniweke kwa all invited.
ndakuweka ndani.
Umesikia ni mbaya?
Utaki all?
Nipitumie yangu.
Sawa.
Sawa.
Nda try niku.
Alafu weke ile Trevor and family. Unajuanga hiyo? And family. Ndio time ndakuwa na family.
Monte aliniambia si lazima usaidie mtu kwa life, si lazima. Kama una uwezo wa kusaidia, wachana nayo, si lazima.
Achana nayo.
Jamaa aliniambia, tiwe nani alienda kuchukua watoto kwa children's home?
Kuna madam fulani ameadopt watoto watatu. So anawasupportigi kila kitu, wako boarding. Sasa ni kama tu watoto wake sasa juu asha wa adopt. Sasa kuna time yenye economy vile umesema si ni tough.
Bwana Rais,
Sasa tutateleza
Sasa bwana rais.
si mliona?
naye. Kitu ni tough.
Si walisema?
Sasa ati mambo anafeel mambo imemlemea lemea hapo. Sasa ati anatembea tembea hapo hivyo mtaani kama kuna kitu kwa marafiki zake sasa. Sasa mimi sasa ndo niko nao watoto sasa nakwambia sasa mimi nishabuy sanduku, nimebuy shopping, vitabu, bado tu setbook hivi, bado nini kamusi nini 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 blanketi nini.
Bado uniform.
Sasa nataka uniongezee kama uko na kama 1500 hivi naweza spare. Niongeze hapa hivi ndo ni support watoto. So u madam amejamia best yake mwingine, juu best yake mwingine hakumsupport, anashangaa, hauoni ni maadopt watoto hauwezi nisaidia.
Na yeye mwenyewe alitoka kwenda kuadopt watu hii.
Yeye mwenyewe ndo ameadopt watoto wengi.
Hawa watu wanataka sifa za kipuzi.
Sasa nikashangaa. Ukisha wa adopt hivyo, si u make sure uko on, si ndio?
Ufai kufanya hizo vitu za kipuzi kaa uko on.
Make sure uko on. Juu kama ni wako sawa basi. Basi unajua hii umeamua tu kwanza, hata wachana hii mambo ya wangu, nataka afu watatu.
Juu na kuget hii angle ya kaa ni wako, tuna get ile yenye ni wako ni vile umelemewa, so tunaweza kusaidia.
Kumeenda mbaya.
Lakini wewe haiko in need ya kwenda kuchukua mtu ipe alikuwa. Alikuwa analishwa huko children's home vizuri, huko kwa orphanage. Analishwa vizuri, wako na activities. Mbona kuja kumtesa hapa alafu ndio kuja kuniambia mimi nikuchangie? Si umrudishe pale alikuwa tu sawa.
Bwana.
Unaharibu.
Si huko kwanza ni rahisi mimi kutoa hiyo 1500 than kukupatia wewe mwenye ulikuwa na kierere.
Alafu sasa mbona unanijamia mimi siwezi tu. Juu mimi unajua mimi niko na shughuli zangu. Juu unajua huwezi najua yes una feel. Juu anakasirikia best yake, juu best yake ako na biz. Ako na biz fulani hivi, biz ina perform tu fiti tu. So niko sure ni hiyo feeling ya we, naonaga kuna biz na iko on na
Entitlement ya mbona unisaidie?
alafu unajua mimi niko na kila msee ako na plan za do zake. So msee akishakwambia mimi nikaa sitaweza, kubali tu. Kubali tu.
Jadi mimi nilicheki riba ingine juzi. Mdem ame invite relative wake kwake akama stay na yeye for a while juu alilia kuna mashughuli fulani anafaa kudu huku mjini. Huyo madam anaishi huko kwa relative wake, alafu anaenda anaokota mtoto kwa njia anakuja kuishi na yeye. Huyu
So tuseme mimi naishi kwa auntie yangu. Naenda nakuta mtu naishi kwa auntie yangu na ananitunza, ananilisha, ananiosha, ananinywesha
Anti yako ndo amekuweka, unadependia kwake kila kitu.
Anakuvisha.
na ananivisha. Naamka raundi zangu napata Monty kwa street na bakuli.
Eti unamchukua jiro yako
Nini?
Nachukua Monty
safi unaenda naye nyumbani.
Kwa harusi ama kwa street?
acha ile nitunze Monty. Kwa nyumba ya wenyewe penye nalishwa, navishwa, nanyeshwa.
Mali unasaidiwa huko, wewe unaenda tena na mtoto mwingine unaongeza huko.
Kusaidiana mtu anafaa, ni kama mtu anafaa ajue kuna limitations.
Unajua leo kusaidiwa kwanza kwa wenyewe unakuanga kama mbochi. Sasa umeenda umeleta mbochi mwingine.
Juu already kuna responsibility, so ndo uongeze hii ingine, juu ndo usaidie mtu. Tuseme mi one kama 3 so per day, alafu kuna hawa wasi wanakuwa kwa barabara, niko na roho ya kumtolea kama 50 bob.
3 so as in 300K ama 300 bob.
Ikishaitwa 3 so
Okay.
ingeitwa 300K.
Okay.
Read and understand.
The question.
Sasa inamaanisha mimi kwa hii 3 so yangu ya kila siku, venye budget yangu inakuaga, kuna venye leo ni difference, ndio? Juu kuna penye chwani yangu imeenda, si ndio? So kusaidiana iko na limits. Kuna mse mama fulani nisikia ati kwake bwanake ni wale wasee wa end month, unamuona pale Carrefour, trolley ameweka amejaza fiti, hii ni ya kushikilia familia yangu for this one month, juu ni 9 to 5, so of course lazima ujipange, si ndio? So shopping, anapiga shopping imejaa fiti.
Sasa bibi yake ni hao watu wenye roho ni ina feel tu, hey, na wale
Kutoa. Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo.
sasa ati mara ya kwanza akauliza bwana yake ati, nasikia huko kwetu, babangu nyumba imeanguka nini nini. Hizo mavitu hizo. Ati acha tumsupport kidogo na hii shopping yetu. So wakatoa part ya shopping yao ya nyumba. Juu huyo bwana yake kufanya shopping strong. Akatoa mapata hapo hivyo, kaunga kanini nini mchele mafuta, wakatoa kapat wakasupport nayo kwao. Hii ya kwanza aliuliza bwana yake. Sasa tena month ya pili tena akasema, hey, nimesikia tena sijui nini nini, nini, wacha nimsupport. Akamsupport. So mpaka ikafika penye sasa mpaka aulizage sasa hii shopping huu msee akifanya kila time akifanya kuna yenye inakatwa inaingizwa bei zingine kila time.
Anapaswa. Anapaswa.
Na hii inamaanisha venye tuseme venye huyu msee ampigia hesabu yake ya shopping, inamaanisha kuna penye pana lack kila time hii month. Kila mwezi kuna place ina lack kwa sababu tu wewe una feel unafaa kusaidiana. So si hatusaidiane really, but kama inakucost wewe, usitaki cost, ufai kusaidiana kwa mfuko ya mtu mwingine.
Usiteseke juu umesaidiana.
Wewe ukiteseka juu umesaidiana ni sawa juu ni wewe, but kama ina cost mtu mwingine,
As in usaidiane kwa mfuko ya mtu mwingine.
Okay.
kama ina cost mtu mwingine,
Najua uko na roho ya kusaidiana, but not on my cost. Mimi mwenye sisaidiani.
atunataka nini? Hiyo Trevor anaweza kusaidia. Hiyo bana.
Tre bwana, ngoja.
Bwana. Uliza kwanza Trevor.
Pull up, pull up, pull up, nigga. Pull up.
Hiyo ni mambo madogo hiyo Dana anakuwaga nayo aje, aje.
Ai.
Aje, mimi sina bana.
Pull up.
Unatafuta sifa na jina yangu.
Pull up, pull up. Pull up, nigga.
Niko na mtu fulani hapa niko sure anaweza kusaidia, hauko sure hivyo. Hauko sure. Mimi hukusaidia tu kwa sababu
Kuna mali nimekuweka.
kuna venye naweza jifinya ni juu itani cost, but niko willing kwa sababu yako. Alafu tena unaongeza budget kwa hiyo kusaidia yako tena.
Hey.
Acha mambo yako mamu.
Turia.
Turia mamu. Behave yourself.
Mbaya.
Bi yangu inanipeleka.
Wapi?
Hii. Mambo
Si ulisema ikikulemea unaacha?
unaona ni, ha?
Eh?
Ati nini?
Ati?
Bwana, mwanaume hajaacha bia.
But nitapiga DB yangu clean.
Niambie wangapi? Hakuna cha debi.
Nitapiga.
Wewe fuata maagizo ya daktari. Umeambiwa kae how many months?
Ai. Hakusema months. Dawa zikiisha tunarudi.
By the way, mshai joinishwa M Global?
Nilikalishonga kwa room nyingine pale Tao pale karibu na Kenya Cinema.
Kumbe wewe ni pia ni kumbe wewe ni slave kama mimi. Acha niweke bia chini, wanaweza nisikia.
Let me hold your beer.
Unaikaribia? Hakuna kitu unaniambia.
Let me be with you.
Ya. Bia wewe unaingilia hii?
Ni biashara yangu.
Ni biashara yako.
Hey.
Sawa.
Mayday.
Sawa.
Sasa for example huyu
Wewe kijana wewe. Kuna msichana ashaitaka kunijoinisha M Global.
tumpumbavu
Alafu unajua mimi na feel na wako. Jo, msichana alikuwa hiyo time ana shine. Ana glow.
anashine kivipi?
Ana shine, ana glow ki lifestyle tu.
Okay.
Alafu ni wale akipelekwa date na chali yake wakirudi sasa mimi ndo napele.
Kwa
Hey, unacheki.
Nacheki.
second striker.
Mimi nimekuelewa, lakini unajua kuna kwanga kushine na kuglow ya mtu juu wewe hauna. Unajua hiyo? Unaweza kuwa kwa level nyingine.
Come slowly.
Ni wewe tu jamaa wako juu yako, lakini si kwa wase wenye wako nayo yeye ashine na glow. So hii yako ni ya kushine na glow ya ukweli.
Ya hiyo time.
Okay.
Sasa si amekaa siku moja akaniambia ako na ni 4? Correct. But twende hii kitu inaleta kakitu. Takafunga. Twende kwanza kusho vile inawaka. Sisi yao matatu. Town. Hata sikumbuki exact location, but ilikuwa tu busy.
M Globe.
Walikuwa na ka function hiyo day. Nika hiyo ndio siku sasa walikuwa na orientation ya newcomers. Alafu sasa part sikujua, nilijua time nilifika ni ati kumbe ukileta mtu kuna vile wewe unapata interest kwa ile yako. Wewe mwenye umeleta newcomer. So hii time yote mimi ni doo yake fulani na aniambii bado pia.
Hii ni ng'ombe mpya analeta.
Mimi ni ng'ombe mpya, juu mimi
Hii ndama.
Nimeweka bait.
akiingiza ng'ombe mpya ya anaongezewa kakitu. Sasa amekuja na ng'ombe yake mpya.
Ng'ombe ndio hiyo.
Tumefika huko tumekalishwa. Hapo sasa ni 2v1. Yeye ng'ombe mpya na mwenye anaingiza ng'ombe mpya.
Unajua hao wawili sasa wanajua. 2v1 wamenishika hapo kwa kona, Vini siwezi tano. Kaanza kuchapa story, kuchapa story. Kumbe hii kitu tena tinafaa nitoe 23,000.
For starters.
Ndio niingie tu. Kumbuka Monty, mimi ni volunteer, sina hata
5 bob ama nini?
Ngofo.
hiyo fare ya kwenda hiyo bezo dem ndiye amelipa.
Na
So sijui vile yeye wanafikiria anaweza toa 23,000 kuleta kuwekea sijui Mfilipino ama sijui anakuanga wapi.
Mimi
Alafu ati ndo yangu ianze ngeku
grow.
sasa unajua venye wanakufanya ufeel 23K si pesa mingi, ati wanakuonyesha hadi mapicha. Unaona kama huyu Evans Kamau Njuguna.
Wote wanakuwa kando ya gari na
Unaona alinunua, alibuy Prado last week. Huyu sijui Junior nani Waweru alipata
Oh yeah. Range Rover.
hiyo time anaka driver kando ya Range Rover.
Na wewe?
Unajua kuna venye mwenye gari akisema kando ya gari unajua
Sasa pat niliona sasa cheki ude amewaste time yangu eri angenipeleka tu date tukule nirudi kanisa. Ati wako na ka chain fulani hivi. Inakaa hiyo kitu inaitwanga nini? Pocket, inaitwanga pocket watch. Najua kanafungukanga hivi kama ile ya Peaky Blinders.
Kana kamba.
Sasa yako kakitu kanakaa hivyo ni ka circular. Unaivaa hivi kwa shingo ni chain, alafu aka kitu kasaka kwa hapa. Kako na vitu kama za tea bag ndani. Ati hiyo kitu ina prevent ase kupata any airborne disease. Ama sijui kama ni airborne peke yake ama pia zozote zile.
Ati ina clear air around you.
Unaona hata wewe ukisneeze around him na akona aka kitu. Ai, sneeze yako inafika hapa inapia.
Nafika hapo wewe.
Inapata ya benda ametulia hapo.
Kumbe kuna hii
Ai.
powers.
Huh? Ati aka kitu kona protect from hizo disease, hata ukikof nini nini hizi vitu kama ati hata COVID. Ai, nini. Hapo ndo nilijua cheki time yangu hapa. Asante.
My time is done.
Walikuwa hadi na branch ingine ya kuuza majani. Walikuwa wanauzaga majani, makoko. Nikajua hii kitu haiko serious. Ati zinasaidia na watu wako na cancer nini na prevent cancer.
Wanasema aka kitu kanatibu.
Inatibu cancer.
Bro.
Ati na maintain.
So dunia mzima tumetafuta hii dawa ya cancer tupati.
M Global wako nayo.
Nyinyi mko nano mmenyamaza hapa. Mnapea members.
Alafu walikuwa wameshika mafala, watu ni wengi. Nishaenda gig yao kama sa performer.
Walikuwa mbogi.
Okay.
Sasa watu wa KU ndo walikuwa wengi. Sijui walishikaje KU. Juu hadi huyu dem alikuwa anasomanga KU hiyo time.
Okay.
Watu wa KU walikuwa wengi, yani KU ni KU, ukitaka pesa enda KU. Entrepreneur. Naona watu wa forex wanashikanga vijana wa KU. Ni kama KU kwa maisha ni ngumu, kijana anataka tu kutoka.
Juu unaona wanakushika na hizo vitu flash ati huyu alipata gari, huyu alifanya nini, huyu
Unaona anavaa saa, hiyo ni saa 85,000.
ako kando sijui ya shamba.
Ai.
Unaona picha mtu ataka kando ya shamba sasa ati hiyo ati success.
Ati alibai shamba.
Shida ilikuwa hii yenye mnatuma vijana kwa ground akuja niitishe 23K. Na mimi nikiangalia viatu zake bro, wewe ungekuwa umemake it.
Tumeni mtu msafi.
Tu mtu hiyo mbwenye huyu jamaa ikai serious hivyo.
Wewe umetoka kwa bedsitter umetembea na kuona.
Tumeni mtu msafi by the way.
Na kuona. Juu kama leo nimeulizwa mbona hawa wasee wa hizo wanaitagwa aje hawa wasee wa kutrade sijui nini forex traders.
Forex.
Mbona huwezi kuona trade hivyo? Umepata pesa yako na umenyamaza, si unapata pesa yako na umenyamaza. Mbona lazima ikue ni kushow alafu na kuforce ni same tu na hiyo kitu tunasema nataka tena nikufunze.
Lazima ashow.
Kuja nikufunze, kuja nikufunze.
But bro, si umebuy Benz? Si ni yako tu. Mbona unataka kunifunza vile mimi nitabuy Benz?
Lakini mbona unataka kufunza mimi? Kwani kila mtu ako na hiyo pesa? Kwani mmekuwa milionea nyinyi wote? Si funzo watu wa kwenu basi.
Si ufunze, funza anko yako.
Juu ukiona watu
Funza brother yako. Mbona unataka mimi kunifunza vile ndabuy GLE?
Wewe.
wengi upata do, ukipata do kitu cha kwanza una make sure sister yako ako on, mama yako ako on. Wewe umeacha familia yote mzima unataka mimi sasa.
Jota mimi sasa ningekuwa na kakitu, ningekuwa hata nisheke
Tumepatana naye Nairobi.
Mafala wa mjini.
sister yangu kwanza ya breakfast tu kwanza ama ya dinner, una get? So si get vile unang'ang'ana kunianda mimi, una buy mapombe kwa klabu ukipasua kuonyesha vile uko na do, mnanawa nazo si kwanza funza watu wa kwenyu wote wakishakuwa sawa. Ndajua iko sawa. Enda kwa una ma BFF, una bestie, mbona kakuanda huyu Trevor aingie hivi?
Hauna huyu mtu next of kin hakuna.
Kwani inawak tu na ama haiwork na family? Kwani inawaka aje hiyo kitu yenyu?
Hiyo graph ikifika kwa family inaangukanga, so tunatoanga.
Juu the more inakuwa hivyo, the more inakuwa scam. The more inakuwa scam. Juu pia hao wanakuwa na hiyo kitu fulani ya juu huyu jamaa shakuwa na base yake fulani ati nataka kuwajoinisha. So wewe utanipea 5K, wewe 5K,
Cheki, ujamaa, joy nyamaza.
wewe 5K.
Cheki. Hiyo kitu umesema, watu wa M Global watu wanatuma kuongelesha vijana watu wa 23K. Tuma mtu anakaa Hata nikiweza mtumia 23K saa hii atafikisha kwa ofisi. Usitume oh jamaa, Monty anasema mwenye alikuwa anataka kunijoinisha hizo vitu za forex. Hata tu nguo na mavazi.
Mimi nilijua
Mavazi za huyo ndugu yangu hazifurahishi kamwe.
huyo jamaa atataka kuingiza juu ya conversation alikuwaga nazo. Huyo jamaa namuona tu amechukua simu iko hivi on lock, but ako hiyo 150K, Tuesday.
Ai, kumbe huyo jamaa. Si tulikuwa ai? Si tumetoka dimba. Tuko hapo kwa gari. Usikubali kipanda $10,000. Hiyo kishashuka $10,000 haiwezi. 10,000 kupanda, usikubali chini hapo. Alafu anarudi sasa. Unajua simu hapo anapigia mtu. Sasa anataka kurudi sasa kutuingia mental, sio tuko kwa gari. Vijana unafunza hizi vitu zetu za forex, alafu tena anakubali pesa kidogo kidogo. Na
Babu.
kama jana nimetoa $5K. Nikamwambia jamaa, come tuchapishe hii kitu ndio itapanda by leo itakuwa hata sasa nafanya harakishe niende hii. Unajua hii sasa ndio market na nini?
Ite yote ana buti za game.
Sasa ndio market inakuanga juu.
Ana buti za game. Ite yote tunachanga ndio tuende tupewe tough tucheze dimba.
Juu kama una trade hivyo serious unaweza pena sijui ati $5K, huwezi taka kucheza mpira.
Huyu jamaa anaisha gari ya buda yake ya kita. Ametisha tisha hapo na mbwenya fulani moja.
Jumonti hata mimi ndo nikuonyesha hiyo kitu ina work. Ndakuja nimeng'ara ndio yenyewe ina work. Daily lazima unione mimi ni msafi tu. Wristwatch mpya, nguo napiga ni luku safi safi.
Alafu unaniambia tu once uniforce.
Nanukia poa.
Juu huyu jamaa kwa ananiambia wakienda ka game hivi. Trevor, ile mambo yetu ulisemaje?
Nimeingizwa.
Alafu ndio ujue mafala ni wengi.
Ulisemaje?
Huyu jamaa anaweka hadi workshop. Hadi kuna poster eti anafanya workshop hii Friday ya kufunza wase forex.
Na waso wanaenda. Waso wanaenda wallahi.
Vijana watabako hapa nje eti tunatafuta pesa.
Hey, waso wanaenda.
Tabakwa.
Fikia ni mzaa.
Ni mbaya, ni mbaya.
Alafu kuna wengine huko wenye sasa wanapata pesa ya ukweli bana, kumbe ni vizuri kutembea na watu wametembea. Kuna kijana nakutananga naye hapo tucheza mpira, anachezanga ball Japan. Siku moja amekuja na peti yake hapo kadogi. Hizo dogi ziitwaje? Hata sijui ziitwaje hizo dogi. Hii za makelele mingi.
Chiwawa.
Ni chiwawa.
Za makelele mingi ni chiwawa.
But hiyo jina ina fit. Ati te? Aje kuna jamaa ngaria huku. Anasema tu jina ya kizungu yoyote ndo niogope. Sawa, Terriers. Ananiambia ati hiyo dogi yake anayoshanga na maji moto Monty.
Bure itatetemeka eti itakuwa gonjwa.
Unaona vile wewe tukiwa Nakuru ulikataa huwezi oga maji baridi. Unaoga maji moto.
Pia hiyo mbwa.
Wewe ni hiyo umbwa.
Mimi niwe nabweka bweka.
Ati hiyo dogi after ashaitoa nje ikaguza uchafu nje, akirudi kwa nyumba kuiosha maji moto, maji baridi haiwezekani. Hiyo dogi ni ya maji moto. Naweza gwa hiyo kitu bwana. Za piga hiyo kitu teke ni hey, iko na menu by the way ya kudishi.
Na iko na menu ya weekly wenye nafaa kukula hii wiki.
Nisikia hizo vitu hadi ziko na insurance.
Sasa hujasikia uko ilikuwa country gani? Ni China ama ni Japan?
NHIF yangu hata mara ya mwisho nimeweka kitu hapo.
Mapet unatafutia pet yako ID.
Lakini inafaa hivyo.
Inafaaje?
Hivyo. Hii mambo maumbwa zinakaa njaa hapa kelele usiku mzima watu walali. Ikuwe na ID.
Sasa ID itailisha.
Situjue hii yako haina, hii ni koko hii.
Lakini kama uilishi utaitafutia ID juu ya hii ID inalipiwa.
Na tukipata yako bila ID tunashika tunatupa huko tunaweka.
Umbo kama huwezi ilisha, acha itembee tembee kwa butchery hapo nje basi.
Acha tujuange ni stray dog.
Acha ikuwe tu straight dog.
Jumboni unaingiza kwa nyumba na uilishi.
Umeifungia. Nishaikuwa na best yangu fulani ati ni DJ. Sasa tumekuwa naye mchana mzima, tumekuwa naye kazi, tunapitia kwake. Nyumba akifungua hivi inanuka tu umbwa. Pale kwa kona pale hivyo kwa nyumba yake sasa ndo amefungia umbwa kwa cage sasa.
Mimi kuna jamaa fulani
Ati ndo isifanye sijui nini.
kwa tu najua.
Hizi ni animal cruelty.
Ati kuna jamaa fulani?
Niko najua anapea umbwa yake omena. Sasa huyo jamaa nguo zake zote zimejaa tu manyoya. Unajua huyu jamaa umbwa zake hazikuli poa. Mbona umbwa zako zinapaka manyoya mingi hivyo daily?
Ina lose hiyo ni faa ni nini?
Fa. Umeipata. Umeget.
Umewahi, umedu.
Unajua nimejua juzi nikiwa therapy session yangu hapo Nakuru. Ati kuna wase wanakuanga washaoleshwa from birth, from ni birth. Kuna wase wenye since birth.
From birth.
Kuna wase culture zao, unaona ukizaliwa hivi kuna mtu wako tu.
Mtu wako alishaekagwa.
Ah, acheni hizo.
Wallahi.
Ah, ah.
Wallahi mamangu.
Hakuna.
Wallahi.
Kuna wase mostly ni madem. Girl child ukizaliwa hivi kuna monti tu fulani ako 7 years old anarandaranda tu pale na mkuki.
Buda yako na buda ya huyu dem alishafungaga story kitambo.
Walishafunga story kitambo, so dem anajua ngeni wa monti. Akiwa tu hivyo mdogo bado.
Ah, mimi usiniguze, mimi ni wa Monti.
Ana grow up tu hivyo akijua ngeni wa monti. So hata hawezi fanya vitendo vingine na mtu mwenye si monti. Hata akifika age limit ya kufanya, enye huenda kuwa akafanya na mtu ambaye si monti, anaanza kutiririka machozi akijua amefanya dhambi, amefanya jambo ambalo litaleta shida katika jamii.
Sasa ni hivyo tu, hamtaki kujua huu criteria ya kumchagua huu mtu mwingine ni gani.
Mimi sijui.
Wanaangalia wazazi, alafu unajua kuna wale watoto ni cute akiwa mdogo, alafu wanaenda tena bro unakaa nini?
Hiyo ni gani?
Ni hizo nadhani ni hizo tu za family legacy hiyo yenyewe biashara yangu na kina jamaa ndio isipotee.
Mostly ni ama South Sudanese ama Sudanese au pia wanafanyanga kitu kaa hiyo.
Okay.
Wewe unakwanga tu ulishaoleshwa, wewe ukishafika umekomaa komaa hivyo, wewe ni wa nani?
Tulikwambia wewe ni wa nani?
Sasa unapatanga hao wenye wanatoka huko kwao kuja kusoma huku shule kaa USIU nini nini. Unajua vijana wa USIU wajuangi hizo. Ati wewe ni wa nani huko mtaani. Kijana wa USIU unajua kwanza yeye ametoka SA, budake ako na do, ameingia daro na anaingia shule na G-Wagon.
G-Wagon, G-Wagon, G-Wagon.
Ukijaribu kukumbuka nani,
Unashangaa nani wewe si unachunga ng'ombe?
so asubuhi unadrop tu na G-Wagon unalia, lakini
Wamekula ilikulwa.
Nimependa vile umeingia jikoni leo. Ukifurahia hivyo tena next time.
iwarudishe hiyo kitu, at least itapunguza hii rate ya baba kutukulia. Sasa unajua sasa mimi ningekuwa na wangu, angekuwa hawezi enda kwa baba.
Sasa wako sahi ati labda anasomea mahali huko Eritrea. Wewe ungekuwa tu unakaa njaa unangoja.
Amina ngoja mimi.
No sex until marriage.
Mi hata sasa nikiweza kuwa na msupa travel majuu, anarudi maybe after 5 years. Mimi
We uta? We? Mi sija kusikia vizuri.
Hujasema kitu.
wewe nielewe tu.
Ah, sasa ndio tutasema tukuelewi sasa.
Sijaelewa mambo ya sign language sijafanya.
Mimi unaona mimi? Siwezi guza mtu mwingine. Mi naweza hiyo long distance. Ni self control tu, kwani hamna?
Mi ni
Hamna, hamjanijibu lakini hamna self control. Wewe huna? Wewe hata tu kama ako room nyingine uko room nyingine ni ngumu. Sasa akienda majuu utaweza?
Ai, singo.
Anaweza kutoa kwa kitchen uko room bado inakuasha tu.
Tuko mbali lakini pita hapa kidogo.
sikuoni, sikuoni, sikuoni. Sikuoni, sikufili.
Ai, ya kitu inakuwa kupimana. Wallahi jibi najua msemaje. Chali yake ako majuu lakini akiwa huko anatupatianga.
Asi tunakula, tunaosha sahani, tunakuwekea hapo.
Unajua sahani ya mwenyewe, sahani ya mwenyewe.
Hii ni ya wenyewe.
Hadi hiyo jamaa anaweza video call, unajua kuna vile time zone hizo differences. Anaweza video call time yenye ulikuwa karibu kupewa kwambe kidogo tu, acha niongee.
Aingie kwa karumu afunge.
Acha niingie na huyu. Anaingia hapo anapiga hiyo video call alafu anatoka tu kwa anarudi tena ana.
Yeah, basi, anageuza tu tuna.
Where were we?
So mimi hizo vitu za long distance watu huifanya manzee wako na courage.
Long distance ni kama haiwezi tu.
Kuna watu wanadu hiyo shit na wanaamini tu.
Juu haiwezi.
Kama wewe ni malaya, wewe ni malaya. Kama wewe ni kijana mzuri, wewe ni mzuri.
Hakuna.
Hakuna nini? Malaya.
Hakuna.
Kama kijana mzuri.
Juu mimi nishaambiwa ukiamua ati kwenda majuu nikupea wiki ngapi?
Tatu.
Speed limit.
Sijakuelewa mimi teacher.
Yes, at the back.
Unapewa wiki 3 speed limit as in?
Wiki 3 hii ndo unaweza kaa huko alafu ukae ukijua hii sahani hii.
Mtu hataguza.
Wiki 3.
Hakunanga sahani mtu hawezi guza baba.
Ikiingia 3,
Ina depend iko kwa sink ya nani. Hakuna.
It's not about the sink. It's not about the plate.
let that sink.
Mi kitu unikasirisha na wewe kusema upuzi kwa hii podcast. Wewe ndo mzazi hapa.
So mimi nashangaa au se ona bwana jeje.
Hiyo ndo kitu ni bo. Sasa
Au se wamepika upuzi fulani hapo, uliwasikia upuzi ya bia? Wakapika wakapika, mimi mzazi nimetulia. Wakati mzazi atasema upuzi fulani kivipi?
As a father.
Unajua kitu ni bo na mzazi kwa mjinga ni watu you look up to their parents.
Jamani ni haki.
So imagine kuna msee manze anaamini ya Monte, alafu huyu jamaa ni mjinga anakuja kusema vitu kaa hizi. Na hii footage itakuwa YouTube.
Hii footage ni
O jamaa atagrow up KG yako ni baba yake alikuwa apiganga upuzi.
Ai.
upuzi inalipa saa zingine baba.
Ni sawa, lakini surely.
As you can see, I am not dead.
Surely. Haya.
Nyinyi wachoyo.
Hii bia lakini Dan ungejaribu.
Hebu mpatilishie nipatilishie.
Ako on medication. Si daktari alikwambia don't indulge in nini?
Tunipe.
Ufanye nini?
Nionekane pia.
Ni bia, niamini tu ni bia.
Zi, kuna venye mtu hutingiza hivi.
Si utatingiza ukipona?
Nyinyi wale wase ati acha nikuangalie kai pombe ni oriji. Alafu anaweka pombe kwa magoti, anainua magoti hivi. Anaanza kuiangalilia hapa hii.
Wametucheza.
Hii but tupige tu but. Bwana, hakuna kitu tunafanya hapo.
Unajua ile kitu ya kurausha mtu inaitwanga CPR. Ile ya kupiga mtu busu unampulizia hewa.
By the way, unajua kufanya hiyo kitu nikiweza faint hapo unaweza nipigia.
Ndo nakuja hapo sasa.
Okay. Okay, kuja.
But wewe siwezi, wewe utadedi tu hiza. Hata wewe jua tu kama kuna mzee kwa hapa ana plan sijui kuzimia apigwe busu hakuna. Unless ni mdem.
Sasa juu ya kuma ndio unaweza piga CPR.
Haifanyi kwa kuma lakini inafanywa kwa mdomo.
Si unafanya hivyo juu unajua utafanya kwa kuma baadaye akishaamka.
Wewe sasa ndafanya wapi baadaye? Ukishaamka.
Eh?
Unaona?
So hiyo ndo point.
Ndapigia tu Mama Troy, Monty yako hapa anatuacha. Panda pikipiki. Wewe sijui ndapigia nani? Jinasikia unalia na mama. So uko willing mama ifadhe?
Lakini uko serious huwezi naenda, huwezi nipigie hiyo kitu.
Monty enda. Monty kwa heri.
Trevor, nasema hivi.
Monty nilikuwa nakupendanga manze. Mjue vile nilikuwa napenda huyu boy manze. Manze hiza jo man.
Usikii mimi sikuachili Trevor.
Uniachiliaje? Tena nikiamka nipate ni wewe sasa najirusha sasa.
Unapata wananini huko juu Savior.
Niko huko
Najipiga saa kichwa ile yenye uwezi busu. Ati nipate hapa ati kuna mtalini inamia, ati Riga na ameninamia unapuliza nani?
unakata hewa. My brother is
My brother nini? Enda ucheze huko, enda upulize.
But Troy unaweza mfanyia, si ndio?
Troy inaweza.
Mimi.
Ngori. Wewe utadedi tu bro.
Troy.
Yes.
Mimi.
Ujamaa.
Baba Troy.
Baba Troy no.
Mimi.
Sasa hiyo kitu ufanywe na mtanuka mdomo ama moza meno.
Wacheni nikufe.
Hatutaki wacha ukufe, maana tuko na watu wawili hapa so far.
Hataki ukufe.
Cheki.
Sasa unaona kama vile
Sasa unaona leo dedi.
leo wewe jua leo na udedi.
Kuna watu wawili hapa. Leo ukufi, sasa uchague.
Alafu watu wawili wanajua kuidu. Mmoja moza meno,
Uma ananuka mdomo na kakujua zaidi.
mwingine ananuka mdomo. Nani akupige? Nani akuinue aku bring back?
Cheki. Alafu unajua kitu mbaya na hii story ya mtu kufanya hiyo shit, ataenda kuambia watu kuna siku Trevor alikuwa anakufa. Alafu hizo time meno zake zimeoza.
Na meno zake ni
Anatoa ushuhuda na hizo. So watu wako zile za yani hiyo ndo
So hilo kunuka mdomo juu anaweza pona kunuka mdomo.
kunuka mdomo iponangi babu. Meno unaweza toa uweke veneers.
But mdomo
Kunuka mdomo ni hereditary.
So nyinyi mna choose ma ameoza meno in short.
constantly.
Kidogo sija choose bado. Bado umeniweka at a tight spot.
Mimi nimeona choice yako naiona from a distance.
Mi bado niko chini lakini bado mimi
Bado nimezima, bado nimezima. Tulia, nataka kujua kana dead. But bro, ushaikuwa karibu sana nuka mdomo.
Ona.
Unacheki leo kitu ni fuck.
huyu jamaa anajua mmoja
Alafu unajua hii time yote.
Niko na mrefu ako huko but hapa.
Alafu unajua hii time yote anafaa puliza hiyo hewa.
vizuri ndio ipite hadi kwa lungs.
Si ati hiyo yake yenye inanuka ndiye anakusukumia.
Bwana, juu normally inakuwa tu kuongea na inanuka hivyo.
Kwanza alafu umenishika hii. Yaani umeniseti yani.
Alafu pia kuoza meno, unajua yule bwana kwa ameoza meno mpaka sasa ziko na shimo na dudu, unamjua anachezanga ball.
Asa nyinyi mnataka ni dedi. Mimi nitadedi.
Anakwaga boy huyu jamaa, defender huyu jamaa.
Boyo nani?
Si ni namesake wako?
Oh.
Walai.
Ni MC.
Walai huyo ndio Trevor wa kwanza anajua meno.
Huyu haitwi Trevor.
Andrew. Andrew wa kwanza meno zake ni goro.
Huwezi itwa Trevor umeoza meno, the fuck? Mimi nimechagua mwenye ameoza meno.
Mimi nimekufa.
Hujakufa.
Haukufi bwana. Nakwambia leo.
Hapa mtu akufi.
Bwana. Huyu jamaa notice leo dead.
Unaona hapa leo hakuna mtu anakufa. So okay, mwenye ananuka mdomo ni mdemu. Mwenye ameoza meno ni chali. Nikiweka hivyo inakaje? Ama nibadilishe?
Asa.
Ah?
Mwenye ameoza meno ndiye akwe mdemu.
Acha tubaki haya, mwenye ananuka mdomo abaki mdemu.
Eh.
Alafu mwenye ameoza meno ni chali. So unachagua nani sahi sasa? Juu ile ya kwanza ulikataa na sikukupea agenda.
Acha, acha, acha.
Cheki. Nimeamua kutembea na hii nguo moja ya aibu. Huyo msichana acha.
Huyu ananuka mdomo huyu.
Huyo dem basi.
Dem ananuka mdomo.
Wewe unajua nikikwambia dema ameoza meno umezoea, unaona ngao yenyewe wanax. Hii itakushtua.
Mambo ya mtaa tu ya kawaida.
Mambo ya mtaa, vitu za area code.
Huyu ni dem wa mtaa amenisaidia tu.
Hapo tu.
Omi.
Hapo Ronda.
Nipe huyu chali ananuka ameuza mdomo.
Uko serious?
Sasa bwana, mimi nataka kutoka hapa bwana. Fanya kitu nafanya nitoke hapa bwana.
Uko serious Monty?
Bwana.
Eh?
Puliza tunapuliza nitoke hapa.
Kam basi mimi ndakuokoa.
Umeoza meno?
Mimi ndakuokoa usijali.
Nipe wangu maana ameoza. Lakini sasa hii sasa kitu sasa ukataa chini sasa ukafikiria tu kuja sasa ni stress nayo. Si ndio?
Kwali ina kustress?
Huoni kama ni stressful?
Acha liache, nimeenda bye. Itakustress tena.